Kunyeshea. Wanasema mvua ikikunyema kunyeshea. Tayari kimeeleweka. Wewe vipi?
Kwa ni nini?
Shida nini tena?
Unasikia?
Subiri story mpya.
Kwamba
Sikia sasa.
Ehe.
Tumefika hapo hivi kati.
Eh.
Unajua
tujiveti kwanza.
Ngoja nikae chini.
mimi sikae chini bwana.
Hata hivyo nitafuka.
Amejiveti kwa hapo. Wewe tukae story bana.
Sisi Wasukuma tuwezi kukaa chini.
Unajuaga makaburi ya matajiri?
Ah. Ma
Wanazikwa na mali kibao. Sasa kuna mchizi wangu. Unasikia? Sasa unacheka sijasimulia.
Namalizia kicheko.
kama mbaga na mizuka ya kucheka utamuweza.
Ah, sawa. Nimefika tu pale mwanangu, kumbe yule mchizi alifanyaje? Usiku aliingia tu pale kwa walinzi, kakuta walinzi wamelala, kanyeba akaingia ndani, kamfukua marehemu, kamweka pembeni, kanyeba akaingia akapenya yani.
Kanyea. Ah, yani kazamia.
Kapenya.
Kaingia ndani.
Hizi lugha na zenyewe ni kiboko.
Kafukua, kafukua. Nisikilize kwanza, kafukua, kamtoa marehemu, afu jeneza lile lilikuwa la dhahabu baba.
Kuna nyuki hapo kijana, simama. Kuna nyuki. Nyuki hapa, nyuki.
Nakalia nyuki.
Wametokea zake hivi nyuki.
Sawa. Unasikia?
Kuna nyuki huko mtaa.
Sasa alivyotoa lile jeneza, kalibeba akaweka hapa. Ti ti ti, walinzi wakamdaba. Wewe unapeleka wapi hilo jeneza? Ambia mimi nishawaambia mimi sitaki kuzikwa huku, naenda kutafuta pa kujizika. Yaani jamani nimeipa hapa.
Yaani marehemu kapata kifufukio.
Kabeba jeneza.
Kumbe jamani technique ya kwenda na ile nani.
Jeneza lile la dhahabu.
La dhahabu.
Jamaa ana akili.
Wewe unacheza na dhahabu, unajia dhahabu.
Aise, yani
Au ni hizi ni kamba.
sio kamba.
Ila tukisema tuachane na haya askari.
Yaani tumekutana naye tu hapo hivi mtaa wa pili.
Tukisema tuachane na haya.
Ne tulanganye.
Wasukuma ni watu wabaya sana. Msukuma kaja kwangu juzi anaomba makazi. Nikamwambia wewe baba jisikie uko nyumbani haina shida. Jisikie uko nyumbani. Nikaondoka kurudi nikakuta amechinja kuku amekula nini? So ameniambia nijisikie niko nyumbani. Yaani iliniuma.
Amekuwa kama yule mmoja aliingia kwenye gari mwanangu kabeba gunia la mahindi.
Samani ilikuwa ni kokoliko au kuku?
Ilikuwa kuku afu jogoo dume.
Unasikia sasa?
Jekundu.
Kamba nyingine hiyo.
Hao Wasukuma.
Kamba nyingine hiyo.
Blaza utanisamee, wewe si Msukuma lakini mimi lazima niongee ukweli.
Amna, huyu ni kisukumio cha maandazi.
Mimi sio msukuma.
Sukumio.
Kisukumio.
Msikie sasa mwanangu, tumeingia tu hivi kwenye basi tumetulia, wamepanda sahani ile, unaijua sahani.
Kisukumio hicho. Samani.
Ah, mabasi fulani hivi mazuri.
Sahani basi, sahani.
Sahani ni kama hii au?
Basi!
Pumbavu.
Basi linaitwa sahani.
Shetani kabasi.
Ila wewe naye wewe.
Basi, basi.
Wenyewe ni kiboko. Ikaweje?
Ikawa mpaka nimesahau nilichotaka kuambia, umeona sasa.
Basi haina sahani, jamaa amepanda msukuma.
Nimekumbuka. Nimekumbuka kapanda Msukuma pale na gunia la miogo. Kaingia mpaka ndani. Ukamwambia, baba weka mzigo chini, niweke waibe.
Na hapo ipo ndani ya gari.
Ukamuuliza nani anaiba? Yupo ndani ya gari.
Amejiduia tena mzigo.
Si angetembea kwa miguu sasa.
Akakaa na mzigo huko kichwani, haelewi, na nauli
Na mzigo juu.
Msukuma moja.
katoa. Mzigo wa miogo.
Nikajua dhahabu au almasi.
Gunia la miogo tu kabeba.
Yaani yupo kwenye gari hapo amebeba mzigo.
Ila yeye anakosa, subiri. Anakosa kila abiria, subiri.
Huo ni ushangi.
Kila abiria chunge.
Ba.
Kila abiria.
Achunge mzigo wake.
Achunge bana,
Yuko sahihi.
Huyo kwanza
Alikuwa
ondoke bana.
huyo kwa na akili.
anafikiria kana kwamba kila abiria achunge mzigo wake.
Yaani yuko sahihi.
Unaenda wapi tu?